Zilivyotumika katika kushawishi wapiga kura. Baadhi ya maswali ambayo tunajadili leo ni kama ifuatavyo. Je, ahadi zinatekelezeka? Na je, ahadi za mwaka 2010 zimetekelezwaje? Vipi zile ambazo hazikutekelezwa tangu uchaguzi uliopita? Je, bila kutoa ahadi nyingi mgombea hana nafasi ya kuchaguliwa? Hivi punde tupata taarifa za waandishi wetu kutoka katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Tabora. Lakini kwanza hebu tupate kibwagizo kifupi cha wagombea wa kiti cha urais wakiwasiliana na wapiga kura kuomba ridhaa ya kupewa madaraka kuelekea Ikulu, huku wakiendelea kutoa ahadi lukuki.
Na mimi kwa uhakika nasema kwa Tanzania yetu, ili tuendelee kwa kasi na kwa spidi inayotakiwa, kipaumbele cha kwanza elimu, cha pili elimu, cha tatu elimu.
Tunajenga zahanati kwa kila kijiji, tunajenga kituo cha afya kwa kila kata, hospitali kwa kila wilaya na hospitali za rufaa katika mikoa.
Sisi Mwalimu alituwekea msingi, akatupa mahali pa kuanzia, sio mahali pa kutupa. Leo watu wanataka Nyerere asaulike.
Watanzania wenye uwezo wa kuweza kufanya kazi na kuanzisha kazi kwa ajili ya Watanzania wenzao wapewe fursa na serikali wasimamie. Ndio mkakati wa Chaumma. Serikali itakuwa kama garanta wa kuwafanya wananchi wengine wenye uwezo waweze kufanya kazi na watu wetu, vijana wetu wapate ajira, vijana wetu wafanye kazi, wazalishe.
Sisi tunakuja na ajenda ya sera ya taifa. Sawa sawa, ndugu zangu, sera ya taifa. Nchi hii haina dira. Miaka 50 nchi haina dira, nchi haina mwelekeo, malalamiko kila upande.
Hilo ni yale ya wagombea kiti cha urais. Na sasa Haji Bwegege ameangalia hali ilivyo katika mkoa wa Dar es Salaam.
Zimebaki siku chache kutimia tarehe 25 ambapo Watanzania watatumia haki yao ya kikatiba ya kupiga kura kwa kuwachagua viongozi katika nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya udiwani, ubunge pamoja na nafasi ya uraisi. Lakini katika harakati hizi za kampeni za mwisho mwisho kuelekea uchaguzi mkuu, wananchi wana maoni gani juu ya harakati za vyama hivi mbalimbali vinavyopanda majukwani na kutoa ahadi mbalimbali kwa wananchi?
Hizi ahadi zimekuwa kama ni mazoea kwa viongozi. Kila chaguzi zinapofika wanakuja na tuahidi, lakini baadhi ya vitu vinafanyika, baadhi ya vitu, kuna vitu vya msingi ambavyo tunavitarajia sisi kama binadamu ndivyo kwanza. Ukiangalia nchi yetu na changamoto nyingi, mfano elimu, afya, ukija maji, umeme, hata chakula vile vile. Kwa hiyo unakuta kuna ahadi zinaahidiwa na viongozi wetu lakini hazitimii. Leo ukiangalia, tuchukue miaka 10 iliyopita tu, aliahidi vitu vingi, lakini ukiangalia kuhusu elimu na afya, hali yetu mbaya. Afya hasa. Hebu nenda katika hospitali ya wilaya ya Temeke sasa hivi kaangalia. Hali ni ngumu. Kitanda kimoja na wanaume wawili. Kama huna pesa, yani wewe matibabu, wewe ni mtu wa kufa tu.
Ahadi zinazotolewa actually nimezisikia za binafsi, nimezisikia za upande mmoja. Kwingine nasikia ahadi zinatolewa lakini za haraka haraka. Mtu hatoi ahadi
hizo ulizozisikia
zina mashiko ya kutekelezeka kutokana na zinavyoongelewa, kwa sababu mtu anatoa ahadi lakini anazielezea zile ahadi. Aishi kuitoa ahadi ikawa kama point, inakuwa ni point lakini yenye maelezo kwamba ataitekeleza lakini kivipi. Umeshanielewa eh? Utekelezaji wake unakuja kutokana na maelezo yake jinsi anavyoeleza.
Pamoja na maoni hayo ya wananchi, lakini je, haiwezekani kwa wanasiasa kuchaguliwa pasipo kutoa ahadi? Moja kwa moja nikazungumza na mgombea ubunge jimbo la Mbagala kupitia CCM Isa Mangungu.
Ilani ndiyo mkataba kati ya mtawala na mtawaliwa, na sisi ndio tunaisimamia serikali kutekeleza yale tuliyoahidi. Kwa bila kuwa na ilani huwezi kuchaguliwa na wananchi, watakuwa sidhani kama watakuwa wanamuelewa huyo mgombea. Labda ingekuwa nchi na mgombea binafsi, lakini hata huyo mgombea binafsi angetengeneza vipaumbele vyake ambao ndio ingekuwa ni ilani, kwa ninavyofikiria, japokuwa nchi yetu haina mfumo huo. Kwa hiyo mgombea yeyote lazima ielezee ilani kwamba nini atawafanyia wananchi kwa kuisimamia serikali kutokana na kodi zinazokusanywa na mipango na vipaumbele vya maendeleo. Kwa hiyo hakuna duniani katika serikali yoyote ninavyojua mimi kwamba chama kinakwenda kuiongoza serikali hakina ilani.
Ikumbuke kuwa kila mwananchi ana haki ya kupiga kura endapo ametimiza umri wa miaka 18 na kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kumchagua kiongozi anayemfaa.
Kumletea maendeleo katika eneo lake. Haji Bwegege, Dar es Salaam.
Baada ya kuyasikia hayo ya wakazi wa Dar es Salaam, sasa tufunge safari na kuelekea kule mkoani Morogoro ambapo mwanahabari wetu Robert Mayungu naye ametutumia taarifa ifuatayo.
Azam News imeongea na mwanasiasa mkongwe kuhusiana na mchakato wa kampeni na ahadi zinazotolewa na wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi.
Kampeni za ahadi hizi zinakuwa zinatekelezeka kweli?
Kwa kawaida kwa mtu yoyote anayegombea ngazi yoyote ile, hasa kwa urais, asipotoa ahadi hawezi kueleweka kwa watu. Kwa hiyo ahadi ni mtu anapotoa ahadi ni kwamba ana hakika zile ahadi anazotoa zitafanya kazi, zitatekelezeka. Sijawahi kuona mtu anayetoa anaweza kutoa ahadi alafu zisifanye kazi, atakuwa amekosea sana.
Je, ahadi kiasi gani za mwaka 2010 ambazo unazifahamu wewe zimetekelezwa?
Mambo mengi yametekelezeka na mambo mengi vile vile hayakuweza kutekelezeka. Na mengine ambayo hayakuweza kutekelezeka inategemea sasa, kulikuwa na matatizo, kwa mfano kama bajeti finyo wa bajeti na kadhalika na kadhalika.
Na je, bila kutoa ahadi nyingi mgombea hana nafasi ya kuchaguliwa?
Ana nafasi kwa sababu inategemea kama mtu hakutoa ahadi nyingi. Kwa mfano tuna wagombea wanane na kuna wengine hawajatoa ahadi kabisa, lakini wanaweza kusikia amegombea kwa sababu anachaguliwa, kwa sababu wanachoangalia watu zaidi ni mtu anayekubalika nao, ni mtu ambaye ni mwadilifu, ni mtu ambaye hapendi rushwa.
Tumeona kila mgombea amekuwa na kauli mbiu za aina yake. Kwa mfano kauli mbiu kama maisha bora kwa kila Mtanzania, hapa kazi tu na safari ya mabadiliko, zina nafasi gani kwa tafsiri ya maisha halisi ya Mtanzania?
Oh, zina tafasiri kubwa sana, kwa sababu kama wewe ni mgombea, kama hutoi matumaini ya kwa nini unataka uwe rais, usipotoa matumaini watu hawezi kukuelewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, maisha bora ni kwamba watu wanataka wawe na maisha bora. Kwa hiyo ukimwambia mtu bwana, mimi nikiingia kwenye serikali nitaboresha maisha, utaboresha maisha kulingana na wakati gani? Kwa hiyo unapotoa hiya unaangalia vile vile na hali halisi ya wakati wa utekelezaji itakuwaje. Kutakuwa na lazima na changamoto ambazo zinaweza kufanya makisio yako, malengo yako yasiweze kufika.
Pia Azam News imeongea na wananchi kuhusiana na mikutano ya kampeni na ahadi zinazotolewa na wagombea katika mikutano yao.
Mimi nadhani maneno mengi sio kwamba ndio yanayofanya kazi. Tunachohitaji sio maneno mengi, tunahitaji vitendo zaidi. Hata wasipotoa ahadi, lakini tunachosema ni kwamba tunataka kuona vitendo, kwa sababu wamezungumza sana kwa miaka mingi, wamesema sana, lakini mbona hawatekelezi?
Kauli mbiu maisha bora kila Mtanzania, Mtanzania lazima ajitume mwenyewe. Sio kwamba rais akiwa fulani labda wewe ukae tu utapata riziki, hakuna kitu kama hiko.
Labda tukiangalia sana sana katika mafanikio, labda kidogo kwenye barabara, japo hizo barabara si kwamba zina ubora ule uliokuwa unahitajika. Kidogo naona kidogo wameperform hapo vizuri.
Heka heka za siasa bado zinaendelea katika mkoa wa Morogoro. Ikumbuke kwamba mkoa wa Morogoro ulikuwa na majimbo 10 hapo awali, baada ya kuongezwa jimbo moja la Mlimba na kufanya mkoa wa Morogoro kuwa na majimbo 11. Ikumbuke kwamba hayo majimbo 10 hapo mwanzoni yalikuwa yote yakiongozwa na wabunge wa CCM. Kutoka hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.
Ahadi zinazotolewa na wagombea